Obelisk inakaaga hivi, au pengine pale juu wengine wanakaa kamsalaba ako kakitu kamchonga kameangalia hivyo na kamewekwa kamsalaba pale. Angalia tu utakuta steeple kwa makanisa kadhaa, especially the mainstream churches ambazo nimesema mambo yake. Ako ka obelisk yako nataka ukatoe hapo kwa mawazo yako ukapeleke kwa Christmas tree. Unaona mti wa Christmas tree inakuwa imechongwa ikanakuwa kashapu kameangalia juu, akakuwa kamelala hivi, ati kimti kama hiki kwa hii nyumba, ati mtu akate mti kama huu apeleke kwa nyumba ati Christmas tree, anaambia wewe kotoe horo mti wa Christmas we.
Ndiyo.
Mti wa Christmas ikoragwo ucongetwo harĩa igũrũ gaconge kene ka sharp gacoka gaikũrũka ũguo, gatagatiraga ũguo, alafu inawekwa vitu zinawaka na tuballs tumeshuha hapo. Bwana wetu atukuzwe sana.
Amen.
Ninasema uulize Google aje obelisk, symbolism ya obelisk ni nini? Haleluya.
Amen.
Sio sasa shida ya mambo mengine Baba Dennis, eh? Kuyasema mbele ya watu kuna mpaka watoto inakuwa ngumu. Lakini ka sharpness kale kanasema kanaashiria kitu. Kana ndivyo unakuta hata sherehe zitakazopigwa wakati wa Krismasi zinaelekeana ka kitu wako sharp. Kwa nini hamsikilizi hiyo maneno?
Tunasikiliza.
Ako ka sharp hako. Watu wataenda wapige sherehe na watapiga dhambi yako ka kitu sharp. Na utu tumipira tumeshuhudiwa hapa, si tumipira tu. Kwa nini haikuwa tu vitu vingine tumeshuhudiwa hivi? Ni kanashuhudio ka round, ka round. Fanya symbolism hiyo ni nini? Inaitwa shoko ni ngapi?
Amen.
Asante sana. Bwana wetu atukuzwe sana.
Amen.
Hilo piga wimbo mmoja hapa. Ili tu leo ni leo. Lakini nimeshindwa kusema hiyo maneno Baba Dennis. We enda ugugu the dark, angalia niandikie pale kwa Google dark sexual nature of Christmas. Dark sexual nature of Christmas. Tutaongea next Sunday Sabbath. Kwa sababu hiyo maneno inakaa gumu kusema lakini ni lazima isemwe. Haya, piga wimbo moja Baba Kingsley. Ili niseme hivi ya kwamba kwa sababu tumewaambia mambo haya yote, tutawamalizia kwa neno gani katika Ufunuo 18 mstari wa 4. Nawaambia aje maneno. Umejua haya si story tu. Uliposikia hii maneno unastahili uchukue hatua gani? Ufunuo 18 mstari huo wa 4. Hiyo tunawaambia tu. Ni lazima.
18 mstari wa 4.
Inasema nini?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake sasa, wala mpokee mapigo yake ambayo ni saba ambayo anaelekea kupiga nchi. Na tuliwaambia mambo hayo ya ile mapigo saba ya mwisho ambayo anapiga wale watakuwa wakiinamia sanamu, nyama na sanamu yake. Kwa hivyo tumewaambia kuhusu ile kapembe kana macho mbili na mdomo kapigana na Elohim. Mambo 10 sikuwatajia, nimewatajia mawili: ya kusamehea dhambi ni Elohim, ya kujiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni baba yetu wa mbinguni. Kujiita mtakatifu, hakuna mwanamke ambaye amezaliwa mwanadamu anaweza kuwa mtakatifu. Hakuna, haustahili kumuita mtu baba duniani. Hiyo ni Mathayo imesema hivyo, lakini watu wanaenda kuita mtu baba. Hayo yote ni mambo ambayo yameenda kinyume cha baba yetu, inakaa kumshukuru Elohim baba yetu. Wamebadilisha siku ikaanza saa 6 usiku baada ya sunset, baada ya machweo ya jua wanaweka ni saa 6 usiku. Hata ukitaka kupumzika Sabato uwezi, kwa sababu ukianza saa 6 si umeshapoteza masaa 6. Yes, kwa hivyo hayo yote ni mambo mengi ambayo tumeelekea kuwatajia, na lazima Bwana akipenda Sabato ijayo tukuje tu finalize sasa. Kwa sababu lakini mengi hatujasema. Tuendelea kuongea na kuta ni mengi hajasema hapa, lakini kwa sababu Bwana tutazamia mahali pengine, itabidi tu tuambie watu wa Barnabas kwa heri next Sabbath. Kwa hivyo kama umesikia Christmas is a pagan holiday na utapiga sherehe, wewe usiseme sikukuambia, si ndio?
Ndio.
Kama utanunua nguo mpya, hata kuna mwingine ameweka mpya avae siku hiyo siku, hata kuna mwingine ameweka ng'ombe mbuzi achinje siku hiyo, it is okay. No way no coming ati nitakwambia hivi, ati kijana jifurahishe nafsi yako. Ni 11 mstari wa 8 inasema kijana ajifurahishe nafsi yake, lakini akijuaga mambo hayo yatafanyika ni gani? Hebu nisomee Mhubiri 11. Uko pale nikwambie nataka kusoma verse gani? Hebu soma 11:8 tuone kama ni hapo. Inaweza kuwa.
11 mstari wa 8.